Mtu mmoja anaitwa Tony Robbins aliandika kitabu kinaitwa The Giant Within. Alisema sana kuhusu mambo ya relationship. Moja ya kitu ambacho ni kigumu sana kukwepa katika maisha ni kuishi na watu wengine, na kuishi na watu vibaya ndo pale ambapo kifo cha relationship kinaanza kutokea. Usife kimahusiano. Kila nature tunatakiwa kuikubali tuongoze. Tunatakiwa kubalance kila kitu, tunatakiwa kucontrol nature zetu. Kwa hiyo pesa ni muhimu sana sana, lakini pesa sio kila kitu. Mtu mmoja alisema nothing is everything. Lakini pia kuna zile strategic relationship ambazo unapewa sana nafasi ya kuselect, ndio tunaita ni selected relationship. Wewe mwenyewe ndio una select watu wako ambao unaona huyu unaweza kuwa rafiki yako. Na kama vile rafiki yako unaweza kumchagua, lakini huwezi kuchagua baba yako. Ambayo anatoa ni kwamba pay yourself first. Kila siku mwambie mambo yetu. Na need ya tano ambayo alisema ilikuwa ni self actualization. Mtu anakuwa anahitaji ya kufanikiwa katika watu wengine. Kumbuka kuna watu ambao walifariki leo kwa sababu ya kutengeneza mahusiano mabaya na watu. Kuna mtu ambaye hata sikudanganye. Pesa ni muhimu sana. Matatizo mengi ambayo yanaendelea ndani ya community zetu, ndani ya ndoa zetu, makazini, matatizo yetu binafsi, mpaka watu wengine kujiua, kujinyonga, mambo ya hivyo yanatokana na swala la hisia, kufa kihisia za relationship. Ya kwanza ni normal relationship. Relationship ya kawaida na iko obligatoire. Wewe au kuchagua. Hivi nani alichagua kuzaliwa na fulani?
D'abord.
Asante sana. Na kifo cha tano ni relationship death. Relationship death. Kifo cha mahusiano. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni kifo la mort sociale, kifo cha kijamii, mahusiano yako na watu wengine ndani ya jamii. Hiki pia ni kifo hatari sana, kifo kibaya sana. Unajua, moja ya kitu ambacho ni kigumu sana kukwepa katika maisha ni kuishi na watu wengine. Yaani unaweza kukwepa, mimi sipendagi watu, ukubali, ukatae, utaishi na watu. Yaani hata useme mimi sitakuwa mbembe mbondo. Unajua mimi na mimi. Utaishi na watu. Kwa nini? Kuna aina mbili kubwa za relationship. Ya kwanza ni normal relationship. Relationship ya kawaida na iko obligatoire. Wewe au kuchagua. Hivi nani alichagua kuzaliwa na fulani? Nani alichagua sema wewe ndio utakuwa kaka yangu wewe? Nani anachaguaga manager? Sasa mimi nitaenda kuajiriwa ku Clean Tech, manager wangu atakuwa vya Mungu. Nani anachaguaka? Nani anachaguaka sasa fulani ndio atakuwa jirani wangu? Nani anachaguaka? Ukubali ukatae. Kwa hiyo una mahusiano kazini, una mahusiano kanisani. Ukikwepa wabondo huku kanisani utaenda tu. Ukikwepa kanisani, kazini utaenda tu. Lazima utakuwa na mahusiano na watu. Lakini pia kuna zile strategic relationship ambazo unapewa sana nafasi ya kuselect, ndio tunaita ni selected relationship. Wewe mwenyewe ndio una select watu wako ambao unaona huyu unaweza kuwa rafiki yako. Na kama vile rafiki yako unaweza kumchagua, lakini huwezi kuchagua baba yako. Hauwezi kuchagua mama yako. Lakini mume wako unaweza kumchagua. Mume wako, mke wako unaweza kumchagua. Unaweza kuchagua mentor wako. Huyu atakuwa ni mentor wangu. Nachagua fulani atafanya hivi. Unaweza kuchagua. Uko na option katika hayo mambo. Kwa hiyo ni lazima tutaishi na watu. Sasa katika kuishi na watu tutakuja kujikuta kwamba tunaweza kuishi na watu vizuri au tunaweza kuishi na watu vibaya. Lazima inatokea. Na kuishi na watu vibaya ndo pale ambapo kifo cha relationship kinaanza kutokea. Kifo cha mahusiano yako kinaanza kutokea pale ambapo unaanza kuwa na mahusiano mabaya na watu. Na ili kuishi mahusiano mabaya na watu yanatokea kwa mambo mawili makubwa. Na hii naomba uwe makini kwa sababu itakusaidia. Mahusiano mabaya na watu ambao tunayatengeneza ambao yanaenda kutupelekea mpaka kuwa na kifo cha mahusiano na watu wengine kinatokea kwa mambo mawili. Kitu cha kwanza, selfish nature. Selfishness nature. Ubinafsi. Umimi ni yale ambayo ni nature iko ndani mwetu. Kila mtu anajipenda yeye mwenyewe kwanza. Mtu asikudanganye. Kila mtu huwa anajipenda. Nani ajipendi hapa? Kila mtu anajipenda. Selfish nature. Lakini hii selfish nature ukikubali kuongoze, inaanza kukufanya kwamba unajipendelea zaidi Mpaka kusumbua watu ambao karibu yako. Na watu wanapoona kwamba wewe kazi yako ni kupenda tu kupokea, unajipenda penda tu wewe mwenyewe, watu wengi wanaanza kukata mahusiano na wewe. Kwa hiyo sio kila nature tunatakiwa kuikubali tuongoze. Tunatakiwa kubalance kila kitu, tunatakiwa kucontrol nature zetu. Mtu mmoja anaitwa Tony Robbins aliandika kitabu kinaitwa The Giant Within. Alisema sana kuhusu mambo ya relationship. Kwa point moja aliweka akisema kwamba relationship nyingi zinakufa kwa sababu sisi tunategemea kupokea. Tunaenda ndani ya mahusiano yote yale, sisi tunategemea tu kupewa pewa. Wewe upewe, wewe upewe, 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 upewe. Lakini relationship zinaweza kuwa nzuri zaidi wakati unapo ndani ya relationship wewe unatarajia tu kutoa. Kama wewe unatarajia kutoa na mimi natarajia kutoa, kila mtu tunakuwa tunasaidiana. Na unaona relationship inaendelea. Na hii ni moja kati ya tatizo kubwa ambayo inaendelea mpaka ndani ya familia zetu, ndani ya nyumba zetu. Kila mtu, mimi ya kunifanyia, mimi, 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 mimi. Vipi kuhusu mwingine? Wewe ulifanya nini sasa? Watu marafiki zetu wako hivyo walio wengi. Yaani yeye, wewe umtembelee tu, wewe umpigie tu, wewe umpe tu, wewe ufanye tu, wewe ikikuwa wakati sasa wewe ujaribu kidogo, sina, unajua, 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 unajua. Relationship inaanza kuwa mbaya. Na ile relationship inaanza kufa. Relationship imekufa wakati kuna kuwa distance, watu hawapendi tena kushirikiana wewe. Ndio relationship yako inaanza kufa. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho kinaua relationship ni kutoheshimu human needs. Sisi wanadamu tuna mahitaji mbalimbali ya kiasili. Na hii ni falsafa ya mtu mmoja anaitwa Abraham Maslow. Alipublish hiki kitabu chake, ilikuwa ni journal. Ndo alianza nayo mwaka 1400, mwaka 1943. Ndo alipublish hii nani concept yake ya hierarchy ya needs za wanadamu. Alisema kwamba wanadamu kitu cha kwanza ambacho tunakihitaji, tunahitaji uwepo wetu kama tulivyosema. Na hii anaiita ni physiological need, basic need, survival need. Kila mtu kitu cha kwanza ambacho anakihitaji asurvive kwanza, au duniani kwanza. Kwa hiyo kitu chochote ambacho unakifanya ambacho kinamweka katika hatari, lazima ule mtu atapambana na nguvu zake zote, kwa sababu kila mtu analilia kwanza uwepo wake duniani. Kila mtu anahitaji. Unatakiwa kuelewa hilo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapenda kufa. Ukienda kwa mwenzako kumwambia nitakuua, yaani uanze kumbuka kumbuka kwamba hivyo mahusiano yenu yanafanya nini? Yanaisha. Kwa nini? Umetisha needs muhimu sana ya maisha yake. Nitaua mtoto wako, utaniona. Hizo lugha. Unaanza kuua mahusiano. Kwa nini? Inagusa hitaji muhimu ya msingi ya maisha ya mwanadamu, kuwa hai. Needs ya pili ambayo nisema ni safety needs. Ina maana baada ya mimi kuwa duniani, kitu cha pili na cha kwanza ni kuwa duniani kwanza. Niwe safe nisiwe safe au ni mengine, niwe kwanza hapa. Cha pili sasa unachokihitaji ni safety yako. Unaanza kuangalia security yako na mambo mengine. Need ya tatu ambayo nataka uzingatie sana inaitwa love and belonging needs. Kupendwa na kujisikia kwamba na wewe ni mtu muhimu. Hivi ushawahi kupendwa wewe? Mtu anakuambia ule fulani mimi nampendaga, unajisikiaje? Au mtu akwambie mimi ule fulani namchukiaga, unamsikiaje? Kwa hiyo unapokuwa fulani ananipendaga, fulani ananipendaga, fulani ananipendaga, na wewe pia unajisikia kwamba kuna uwepo fulani ambao unakuwa ndani mwako. Ni needs. Na hii ni formula nzuri ambayo tunafundishana hapa ya kuishi ndani ya maisha na watu. Penda watu wengine, utaona nao pia jinsi ambao watakupenda, kwa sababu ni mambo ya reciprocal. Ukinipenda na mimi nakuwa vile ninalazimika fulani hivi kukupenda pia. Lakini pia kujisikia kwamba na mimi I belong. I belong in them. Yaani unajumuisha watu wengine. Ndio kama haya mambo ambayo tunafanya vijana, nafikiri ambao kwa mtakumbuka. Tukisema kwamba fulani bwana wewe uchangiaji bwana, kwa hiyo hatutakuchangia. Ule mtu anajisikiaje? Do you see the emotion ambayo kubaguliwa? Kila mtu ana needs ya kujisikia kwamba I belong. Sasa sisi kama viongozi tunatakiwa kuwa tunaelewa hayo, kwa sababu usibague mtu, kwa sababu unapombagua unamgusa kindani nature yake. Ule mtu anajisikia kwamba vile ametupiwa mbali, amebaguliwa. Ni kosa kubwa sana. Belong ni need ya mtu. Lakini pia need ya mwisho ambayo nilisema nani ya nne ni esteem need. Kila mtu anatakiwa kuwa respected na kuwa recognize. Ndio maana Mtu akikusalimu anasema, jana nilikutana na mzee fulani nani sokoni pale. Hii naisema ni kwangu, lakini na wewe pia ndio unavyojisikia. Akaniambia, "Hey, mentalité d'abord. Ah, vraiment tunapenda kazi mnafanya sana. Unajua haya mambo bado hayajakuwa na uzito sana, lakini akiwa na uzito mtatusaidia sana. Tunapenda kazi yenu sana. Vraiment, ah, vraiment bwana." Mtu mkubwa, hata mtu mzee. Alikuwa ni mzee wangu nani, mzee nani pale Kiza. Mzee Kiza pale Alton. I felt very well. Nijisikia vizuri sana. Nikawa natembea mule mu ark nasema kumbe kuna kitu muhimu ambacho tunakifanya. Aligusa nini? Aligusa needs, hitaji la moyo la kila mwanadamu. Hii ni formula ya maisha ya kureconnaître kazi ya watu wengine. Hivi mnavyokuja hapa kwenye hii semina, sisi kwetu mnatuonyesha kwamba mna respect kazi ambayo tunaifanya. Tunafurahi sana. Na ndio maana mimi naheshimu kila mtu hapa sana. Kwa sababu najua kama nikikuheshimu na wewe utaniheshimu, na hivyo ndio maisha yanaenda. Kwa hiyo usipoheshimu watu, mimi nakugaranti kwamba ni swala la muda tu, mahusiano yako wewe na wale watu yatafanya nini?
Yes.
Yatakatika. Reconnaître watu. Unapomfanya mtu anafanya kitu kizuri, mwambie mambo ya hivyo. Na need ya tano ambayo alisema ilikuwa ni self actualization. Mtu anakuwa anahitaji ya kufanikiwa katika maisha. Ni need nyingine ambayo alisema. Kwa hiyo unakufa kimahusiano. Nisikilize sasa, tunaenda kumaliza hii point tuifunge. Unakufa kimahusiano pale ambako tabia zako, mienendo yako, namna unavyoishi maisha yako inarepuse watu kutoka kwako. Watu wanajisikia kwamba hawatakiwi kukuhudumia chochote. Unashindwa kupokea huduma kutoka kwa watu. Watu wanajisikia kwamba ule jamaa hatuwezi kuendana naye. Kunini? Kulingana nini? Na tabia na mienendo yako. Hapo umeanza kufa kimahusiano. Kwa hiyo unapoona katika maisha yako hakuna msaada wowote ambao unapokea, hakuna watu ambao wanakusogelea sana, hiyo ni red card. Inaonyesha kwamba yawezekana uishi vizuri sana na watu. Kwa hiyo ili uwe hai kimahusiano na watu wengine, kuna devoir ambayo unatakiwa kuifanya, na wale watu pia watajisikia kukurejeshea yale mambo. Participe ndani ya mambo ya watu wengine, wapende wengine, waheshimu wengine, reconnaître wengine, waahidi mambo mazuri ambayo yanawaonyesha safety katika maisha yao. Wanasikia kwamba ikiwa na fulani huwa anajisikia niko na furaha. Utatengeneza relationship nzuri sana na watu wengine. Kumbuka kuna watu ambao walifariki leo kwa sababu ya kutengeneza mahusiano mabaya na watu. Kuna mtu ambaye alikufa kwa sababu kuna mtu ambaye alishindwa kumtetea kulitokana na tabia zake na matendo yake. Kuna mtu leo alipona leo kwa sababu ya mahusiano ambayo aliwahi kuyatengeneza. Kuna mahusiano mengine babu yako ndo aliyatengeneza, yanakuja kukuponesha wewe leo. Nguvu ya mahusiano mazuri na watu. Usife kimahusiano. Jitahidi kupalilia kile kitu. Unaweza kufanya mazuri hapo, nafikiri kwamba ninafanya tu mazuri. No, no. Yanaweza kukusaidia hata baada ya vizazi viwili vitatu. Kwa sababu kuna majina ambayo inakuwa inaenda ndani ya familia. Wewe ni mtoto fulani, babu yangu aliwahi kuniambia kuhusu wewe. Hauwezi kufa hapa. La mentalité
d'abord.
Usife kimahusiano. Kuna mtu alipata kazi kwa sababu fulani alimtafutia kazi. Kuna mtu alipata shida kwa sababu fulani alimsababishia shida. Mahusiano, mahusiano, mahusiano ni swala la muhimu sana. Na baada ya kifo cha mahusiano ambacho ni kifo cha sita, tunaingia ku financial death. Tutakuwa haraka kidogo, nafikiri hatujachelewa sana. Financial death. Financial death ni kifo ambacho unakipata kifedha, uchumi wako. Na ili kwenda haraka haraka kidogo, tunasema kwamba mtu yoyote asikudanganye. Pesa ni muhimu sana. Pesa ni muhimu sana. Mtu asikudanganye, wewe unajua l'argent ne fait pas le bonheur. Okay. Lakini pesa ni muhimu sana. Na kuna tafiti ambazo zinakanusha kwamba matatizo mengi sana ambayo yanaendelea duniani ni shida ya pesa tu, kukosa pesa. Stress nyingi ambazo unakuwa nazo ziko na relation fulani vile, relation ndani ndani na pesa. Kwa hiyo pesa ni muhimu sana sana, lakini pesa sio kila kitu. Mtu mmoja alisema nothing is everything. Hakuna kitu ambacho ni kila kitu. Na nikwambie relationship ambayo tulisema hapo nyuma ni currency kama currency zingine. Ni aina nyingine ya pesa. Relationship. Kwa sababu kuna mtu atakulipia kitu ambacho wewe ulikuwa hauna hizo pesa. Unasikia kwamba amelipa. Nini kimelipa? Mahusiano. Sio pesa. Kama pesa tunavyozijua. Lakini kilicholipa ni mahusiano. Kwa hiyo mahusiano hayo ni pesa kama pesa zingine. Nothing is everything.
Kwa hiyo kupenda pesa na kutafuta pesa ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu pesa zinatusaidia kufacilitate maisha yetu, kufikia mahitaji mbalimbali. Na kwa taarifa yako, pesa inakupa heshima pia, ni source ya influence katika maisha yako. Kuna watu hata ni mdogo kiasi gani, akifika tu hivi wazee wanaanza kusimama kuviti, kaa hapa baba, kaa hapa baba, kaa hapa baba. Mzee mimi hapana, hapana, tafadhali, tafadhali. Pesa kama hujafika kikao kijaanza, wewe toka kwanza hapo. Kama unajidharau hapa, watu Yanga, kama watu hawakuoni wewe ni wa maana, wewe ni kwanza Wewe utembee kwanza ku kule uone kisu utakuwa unatembea na mabodyguard huko. Sema Yanga ni nini? Ukimwachia kidogo hivi, Yanga aishafanya tena, Yanga tena amefanya tena. Pesa ni muhimu sana. Sasa tunakufa kipesa kivipi? Licha ya umuhimu wote wa pesa, tunaweza kufa kipesa. Kuna mambo mawili makubwa. Kitu cha kwanza, tunakufa kipesa pale ambako tunashindwa kutumia pesa zetu vizuri. Mother Teresa alisema kwamba utajiri wa kweli ni ule ambao una share na watu wengine, unagusa maisha ya watu wengine ambao wanapigwa. Sio ufe na kila kitu, yani no. Jaribu kushare na wengine. Kwa hiyo tunaona pesa inaweza kusaidia kujenga legacy ya maisha yako. Kuna mtu kama vile Alfred Nobel, mpaka leo kuko foundation ya Nobel. Yeye alisema kwamba huu utajiri wote ambao niko nao mimi, sitakufa nao hivi, sitaachia familia tu, no, nita influence community, sio tu dunia mzima. Yeyote ambao anafanya mambo makuu ndani ya faculty mbalimbali kule anatakiwa kupewa kiwango fulani cha hizi pesa. Prix Nobel wakatengeneza organization ambayo inazi-invest zile pesa. Zile pesa ambazo watu wanapewa, kama mtu anapewa Prix Nobel ya amani kwa mfano, hazitokaki tena zile pesa za ule jamaa, zinatoka ni faida ya zile pesa, kwa sababu zile pesa zinatumikishwa kama biashara, zinazaa ile faida, ndo wanawapa watu. Ule mtaji unakuwa pale milele, hautaishaga mpaka dunia inaisha. Prix Nobel iko pale, alitumia pesa kusaidia wengine. Ni wangapi ambao wanakufa kifedha? Wana pesa nyingi wanazilalia tu hivi. Anaenda, nitajenga quartier hapa mzima. Quartier mzima utaishi na familia yako tu. Wakati huku kwetu huku Mafizi huku watu wanaenda na maji kila siku kwenye kamto kadogo ambako kalitaji tu kilalo kazuri kakudumu, lakini wewe una bilioni 100 unazilalia. Ukose kudelege kidogo, saidia pale, saidia pale, saidia pale, unakuwa icon kwa nchi nzima kwa sababu ya kutumia pesa zako. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wamekufa kipesa kwa sababu yale ambao wanayo hawapendi kushare na wengine. La mentalité
d'abord,
hawapendi kushare na watu wengine. Lakini pia unaweza kufa kipesa kwa kukosa pesa. Na hii inatokana sana kukosa mbinu za kubuni ili kupata pesa. Tusiweze kuwapuia. Umaskini ni kitu kibaya sana sana, na tunatakiwa kukipiganisha. Ni kifo mojawapo ambacho tunacho, na hiki kifo kinatokana na sisi kuto kuelewa financial literacy. Hatuna financial knowledge, ufahamu wa kifedha hatuna. Ndio maana mpendwa, unatakiwa kutafuta ufahamu wa kifedha. Unatakiwa kujua unawezaje kupata pesa, unawezaje kutumia pesa zako, unawezaje kutunza pesa zako, lakini pia unawezaje kuzalisha pesa zako. Hiyo elimu hiyo hatuna, ndio inasababisha sisi tunakuwa maskini. Na ndio maana mtu mmoja ambaye anaitwa Robert Kiyosaki anashauri mambo mbalimbali kwa sisi ambao tumekufa kifedha kwa njia ambayo iko negative, na maana hatuna chochote, hatujui tutajitoa namna gani. Alishauri kwamba kitu cha kwanza ambacho alishauri kwamba kitu muhimu sio kiwango cha pesa unachokipata. Kitu muhimu ni kile ambacho unakiacha, kile ambacho unakisave. Kwa hiyo unapokwenda kule kazini, mpendwa, hata kama uko unapata 900, unapata 900, mimi sina pesa, ni 900 tu ndio niko napata. Kiyosaki anaanza kusema kwamba kitu muhimu sio tu kupata 900. Kitu muhimu una save ngapi ndani ya ile 900. Na formula ambayo anatoa ni kwamba pay yourself first. Kila siku jilipe wewe mwenyewe kwanza. Ina maana kwa zile pesa ambazo zinakuja, kama hivyo kwambia, pesa usipoziambia ziende wapi na zifanye nini, zenyewe zitakwambia ziende wapi na zifanye nini. Wewe usipokuwa na mpango wako, zile pesa zako hautazionaga. Utakuwa tu ile nefsa nefsa nefsa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini? Pay yourself first. Chagua kiwango ambacho utahapa kusema kwamba hiki iwe nini iwe nini, lazima nijilipe kwanza, kabla ya kulipa nyumba, kabla ya kulipa moto, kabla ya kulipa insurance, kabla ya kulipa mengine, mimi nitajilipa kwanza. Kuko 500 yangu kwanza, mwile nefsa kwanza.
Au yangu desa kwanza hapa. Ile ambayo inabakia sasa ndo naanza sasa kuigawa baadaye. Ndo formula ambayo anakupatia ambayo itakusaidia angalau wewe unaona zile pesa zako. Kitu cha pili ambacho anakisema pale ni kwamba unatakiwa kuwa na budget. Pangilia namna utakuwa unatumia pesa zako. Na hicho ni kitu ambacho nafikiri msimamizi pale ni financial advisor atatusaidia sana kwa masuala ya budget. Tutaomba somo lingine kwa sababu ya ni kweli sio rahisi, lakini ni muhimu na tunatakiwa kujiadapt katika yale mambo. Ndio maana utaona wenzetu wazungu anaweza kuwa anaenda sokoni kwa na kakaratasi hapa, budget, kila kitu kinapangwa. Mzungu aachagi receipt, sisi tunaachaga receipt. Sasa, do you need receipt? No. Receipt vitu gani? Mwenzako anasema, hey, yes, receipt please. Afika nyumbani afanya mahesabu. Pesa zilitembeaje? Je, zilimatch na mahesabu budget? Ni kweli ni vitu ambavyo vina complicate, lakini ni muhimu sana kutusaidia kutoka ndani ya financial death. Na kifo cha mwisho ni emotional death. Emotional death. Kifo cha kihisia. Kifo cha kihisia. Hapa ni hatari sana. Tafiti ambazo zilifanyika na ma organization mengi sana, tulishindwa kupata organization moja ambayo tumeweza kuiweka hapa. Ni tafiti ambazo zilifanyika na organization mbalimbali duniani ambazo zinasimamia mambo ya afya ya akili. Walikanusha kwamba matatizo mengi ambayo yanaendelea ndani ya community zetu, ambayo yanaendelea ndani ya ndoa zetu, makazini, matatizo yetu binafsi, mpaka watu wengine kujiua, kujinyonga, mambo ya hivyo yanatokana na swala la hisia, kufa kihisia. Na ndio maana ndani ya mwaka 1995 mtu mmoja anaitwa Daniel Goleman alikuja na falsafa ya emotional intelligence, intelligence emotionnelle. Unatakiwa kuwa na akili kihisia. Emotional intelligence ni uwezo wako wa kutambua hisia zako na kuzisimamia, lakini pia kuelewa hisia za watu wengine na kuzishawishi, ndo emotional intelligence. Kwa hiyo unapofanya mambo mabaya leo kisa ulikuwa na hasira, watu hawatakulaumu kwa sababu hauna haki ya kuwa na hasira. Watu watakulaumu kwa sababu hauna haki ya kuumiza watu, hauna haki ya kuvunja mambo kwa sababu ya hasira zako. Kwa sababu kuna nini? Bado kuna option kwamba unaweza kujisimamia na kudhibiti hisia zako zisifanye mambo mabaya. Kwa hiyo mtu ambaye amekufa kihisia ni mtu ambaye hana uwezo wa kutambua hisia zake na kusimamia hisia zake. Ndio maana anaenda kufanya mambo ya hatari sana. Hisia zimefanya wengi leo wanajuta kuchukua maamuzi chini ya nguvu za hisia. Inafanya watu wengi leo wako jela, watu wengi leo wako ndani ya madivorce, watu wengi leo wanajutia maisha yao kwa sababu ya hisia, hisia, hisia. Kwa hiyo unapokuwa na uwezo wa kusimamia hisia zako, utakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa sana katika haya maisha ambayo tuna. Na ili kumalizia somo letu, tutoe tu conclusion kusema kwamba mpendwa, unaweza kufa na bado unatembea. Unaweza kufa na unavaa vizuri na uko pasteur. Kama hautaweza kuishi greatness yako, ukuu wa maisha yako, kama hautaweza kuishi sababu ambayo ilimfanya Mungu akuumbe. Na ili kuishi hii sababu, lazima uhakikishe uko hai ndani ya maeneo saba ambayo tumetaja. Lazima uhakikishe uko hai kiroho. Lazima uhakikishe uko hai kipesa. Lazima uhakikishe uko hai kifikra, kiakili, kihisia. Lazima uhakikishe uko hai kirelationship. Haya mambo yote unapokuwa hai ndio yanakupa nguvu ya wewe kufikia ukuu wako katika haya maisha ambayo tunaishi. Mungu atubariki sana na Mungu anibariki pia sana. Asante sana. Wapendwa.